Bwana, tunaambiwa Morrison aitingisha Simba na ni kwamba tu Yanga imekamilisha usajili wa mshambuliaji kutoka ASEC Mimosas Stephane Aziz Ki. Wakati huo huo, taarifa za ndani ya klabu hiyo zinaeleza kuwa imekamilisha usajili wa Bernard Morrison kutoka Simba. Bwana, hii ni Talent TV. Nikukumbushe kwamba Bernard Morrison aliweza kupewa mapumziko na klabu ya Simba kutokana na matatizo ya kifamilia na vitu kama hivyo. Yeye mwenyewe kupitia kwenye Instagram account yake aliweza kushare ujumbe akasema kwamba nashukuru pia kwa kipindi ambacho nimekaa na Simba, lakini pia naenda nyumbani na imani kwamba haya matatizo nitayamaliza kwa muda mfupi. Sasa tukiwa tunaenda tamati kwenye NBCPremierLeague, usajili tunategemea dirisha lifunguliwe na watu wafanye hivi na hivi vitu kama hivyo. Tetesi zimekuwa ni nyingi na kubwa zaidi Morrison baada ya kukaa nje ya Simba alihusishwa na Yanga vitu kama hivyo, lakini hakuna taarifa ambazo ni kamili. Sasa taarifa ambazo nimezipata zinasema kwamba Morrison mwenyewe aitingisha Simba na ni kwamba tu baada ya tetesi kwamba Yanga wameweza kukamilisha usajili wa Stephane Aziz Ki, lakini pia kina Kambole na vitu kama hivyo. Sasa unaambiwa tayari hadi kwa Morrison wameingia kule na mambo yamekamilika. Hebu tuiangalie habari kwa undani zaidi. Ni kwamba Yanga tunaambiwa imekamilisha usajili wa mshambuliaji kutoka ASEC Mimosas Stephane Aziz Ki. Wakati huo huo, taarifa za ndani ya klabu hiyo zinaeleza imekamilisha usajili wa Bernard Morrison kutoka Simba. Morrison atachelewa kutambulishwa kutokana na mkataba wake na Simba kumalizika Agosti 30 mwaka huu, siku chache kabla ya msimu ujao kuanza. Wakati huo huo, hadi mechi ya ngao ya jamii, ngao ya hisani itakuwa imeshachezwa. Sasa taarifa kutoka ndani ya Simba zinaeleza kuwa Morrison ametuma maombi kwa njia mbalimbali, ujumbe mfupi wa maneno, wa simu, barua pepe, kupiga simu na kuzungumza na viongozi wa juu ili wampe barua inayoonyesha yupo huru. Sasa Morrison ameomba mabosi wake ambao hivi karibuni walimtakia kila laheri kwenda kutatua matatizo ya kifamilia kupata barua hiyo, ikieleza kwamba kuna timu kutoka nchini mbalimbali zinahitaji huduma yake. Unaona sasa? Kwa hizo ndo taarifa ambazo zipo. Sasa inawezekana kama Yanga anavyosema wameshamchukua, hatuna uhakika sana, lakini ndo taarifa ambazo zinasema anasubiri tu mkataba umalizike ambao unamalizika tarehe 30 ya mwezi Agosti, na vitu kama hivyo. Ni Agosti nadhani amesema hapa Agosti, amesema mkataba wake unamalizika Agosti 30, Agosti 30 ndio. Kwa hiyo tusubiri tuone. Si unajua kile ambacho kinahusiana na michezo basi tutakuwa tunakipata hapa hapa. Hii ni Talent TV. Asante wewe ambaye umesubscribe, asante wewe pia ambaye umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Ikiwa bado hujasubscribe basi tunakuomba fanya hivyo, lengo ni kupata taarifa zetu zote. Achia comment tufahamu unatupata ukiwa wapi au tunakupata ukiwa wapi. Hapo utakuwa umetisha sana. Nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Naitwa Ali Mshana. Chao.